Za masomo katika chuo cha walimu cha Migori zimesambaratika baada ya upepo kuharibu paa la mabweni katika chuo hicho. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo, Daktari Emily Kibet, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika mkasa huo. Wanafunzi hawakuwa karibu na bweni hilo wakati wa mkasa. Daktari Kibet ameeleza kwamba uharibifu huo utagharimu shule hiyo zaidi ya shilingi milioni 1 na kuomba idara husika kuingilia kati na kusaidia kukarabati bweni hilo.
At around 4:30, there was a heavy storm that came and heavy rains. Thereafter, within 5 minutes, I was informed that the roof of one of our hostels had been blown off. So after the rains, we came and checked and assessed the damage, only to realize that the whole roof was ripped off, together with electrical wires, and part of the cables also came down. This hostel was unoccupied at the time of the incident, and we were very lucky that no one was injured during the incident.